Tafiti zinaonyesha kuwa unyonyeshaji wa maziwa ya mama unamlinda au unawalinda watoto dhidi ya magonjwa mbalimbali, lakini kikubwa ikianzia utapia mlo ambao unaweza ukawa ni ule ambao unakuja utapia mlo wa ukondefu hadi wa kupindukia au kupata mtoto kiriba tumbo. Kwa mfano, mtoto anayelishwa vyakula vingine kabla ya miezi 6 ana uwezekano mkubwa wa kupata matatizo ya kiafya ya muda mrefu ikiwemo magonjwa sugu yasiyoambukiza. Lakini takwimu zetu kwa mujibu wa mwaka 2022 zinaonyesha kuna changamoto kubwa kwenye eneo hili la unyonyeshaji. Ni asilimia 56 tu ya watoto ndio huanzishwa maziwa ya mama ndani ya saa 1 baada ya kuzaliwa. Kwa hiyo tuone kwamba tuna changamoto kubwa, asilimia 44 tunataka tuifikie ili watoto wote wafikie asilimia 100 ya kuanzishwa maziwa ya mama ndani ya lisali moja anapozaliwa. Kwa hiyo upande wetu tutaendelea kutoa elimu kupitia kitengo, lakini na maeneo mbalimbali ya afya na kwenye hizi kliniki zetu, ili tuweze kuona kina mama wanapata uelewa na wanaona umuhimu wa kufanya hivyo. Lakini pia asilimia 41 tu ya watoto ndio wanaonyonyeshwa maziwa ya mama pekee kwa miezi 6 kwa mujibu wa takwimu za shirika la afya duniani. Kwa hiyo bado tuna kazi ya kufanya ambayo tunatakiwa tushirikiane sote ili tuone tunafikia malengo ambayo yamepangwa. Hali hii inahitaji juhudi kubwa za pamoja kwa kushirikiana na kuimarisha uelewa kwa jamii na kubadilisha mitazamo na mila zinazozuia unyonyeshaji wa maziwa ya mama. Kwa hiyo kuna wengine wao wana mila zao, wanasema mtoto kwanza asianze kunyonya mpaka muda fulani. Si kweli. Tafiti zimefanywa, wataalamu elekezi wametuelekeza, shirika la afya ambalo linatulinda sisi kwenye afya zetu limetoa maelekezo hayo ya kuona kwamba kuna umuhimu mkubwa wanakuthamini kuona unyonyeshaji unaweza
Mwanadamu wakati akizaliwa basi itaanza na kupata maziwa ya mama peke yake. Tunafahamu kwamba tumepita katika sehemu tofauti na miaka tofauti, tunaona kwamba taaluma hizi zilikuwa hazijasambaa sana. Tulishuhudia katika miaka ya nyuma watoto wanazaliwa, akizaliwa tu basi unasikia ananyonyeshwa maji, au mtoto ndani ya miezi 6 unakuta ananyonya lakini anapikiwa na uji. Mtoto ndani ya miezi 6 ananyonya lakini anakula na vyakula vingine. Hali hii ilikuwa ni hatari sana kwa watoto wetu. Lishe za watoto wetu zilikuwa zinaharibika sana sana sana.
Mama anyonyeshe, lazima familia nayo ifanye nini? Imsaidie, akiwemo baba, bibi, babu na watu wote waliomzunguka yule mama. Kwa njia moja au nyingine, si kwamba unyonyeshaji watamsaidia kushikia ziwa, lakini watamsaidia yale majukumu ya kifamilia alionayo ili mama aweze kunyonyesha vizuri.